Nabii Paulo Bendera wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nina neno ambalo nataka kuzungumza na watu wa Mungu na taifa kwa ujumla. Mimi kama mtumishi wa Mungu, kuna kitu Mungu ambacho amesema nami kwa mara tatu. Kuna kitu ambacho Mungu amesema nami kwa mara tatu na imefikia hatua niweze kuwashirikisha hata na ninyi pia ambao mmefika hapa. Kitu cha kwanza ni maono yanayohusiana na taifa kwa ujumla. Maono yanayohusiana, mimi kama nilivyowaambia ni nabii, kwa hiyo ninaamini zaidi maneno ya Mungu na naamini sauti ya Mungu pia. Kwa hiyo nilionyeshwa maono ya aina kuu mbili. Nilionyeshwa bahari, alafu baadaye nikaona mito miwili inayotoka katikati ya bahari. Baada ya kuwa nimeonyeshwa mito miwili inayotoka katikati ya bahari, sauti ya Mungu ikaniambia nitazame kwa makini kuhusiana na hiyo mito miwili inayotoka katikati ya bahari. Baadaye nikaona ile mito miwili iliyotoka katikati ya bahari, mto mmoja mkubwa sana ukawa unapita, ukawa haukutengenezewa mkondo wa maji mahala pa kupita, ukawa unapita juu. Ule mto wa maji uliotoka baharini ukawa unapita juu ya nchi, yani maana juu ya ardhi. Alafu mto mwingine uliotoka katikati ya bahari ukawa umetengenezewa kama mtaro wa kupitisha maji. Kwa hiyo ule mto mkubwa ukawa unapita unapita sehemu fulani ukasambaa, lakini ulikuwa unapita katikati ya ile wanaita nini? Mitaro, mahali mkondo, yani mto ulitengenezwa mkondo mahali pa kupita. Lakini mto mwingine ulitengenezwa mkondo kidogo, alafu kadri ulivyozidi kuendelea kufurika zaidi ukawa umepoteza direction, ule mto ukawa hauna tena mkondo. Nikaambiwa maana kuu ya ile mito mikubwa miwili ni wagombea wawili wa urais. Alafu maana kuu ya ile bahari nikaambiwa ni taifa la Tanzania, yani taifa la Tanzania kumetokea wagombea wakubwa wawili. Kwa hivyo sikuona kama watu, niliona kama mito. Alafu kwa mbele kule ndio nikaona Mheshimiwa John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Edward Lowassa. Baadaye nikasikia sauti inaniambia ule mto uliotengenezewa mkondo wa kupitisha maji na haukuenea juu ni Chama cha Mapinduzi, na ule mto uliotengenezewa mkondo alafu maji yakapita juu ya ardhi ambayo hauna mkondo, nikaambiwa ni Ukawa. Nikaambiwa kwamba watu wote hawa wana nyota ya urais, lakini Ukawa hauwezi kupata nafasi ya kuongoza nchi kwa sasa. Atakayeongoza taifa kama rais atakuwa ni John Pombe Magufuli. Kwa maana ya chama bado kina mkondo, lakini bado kwenye eneo la Ukawa misingi yake bado ni midogo, alafu inafikia mahali fulani inapoteza mwelekeo. Kwa hiyo nikaona ni vizuri niwashirikishe maono hayo yawaguse ndugu zangu, kuliko taifa huwa linaweza likapata muyumbo kama halina nabii, lakini taifa linapokuwa lina nabii wa kuweza kusema neno alafu watu wakasikia na wakaamini kwamba Mungu ndiye anayezungumza, kunakuwa na usalama zaidi. Nitaka nithibitishe maneno haya ambayo niliyoyaona na ambayo ninazungumza pamoja na ninyi. Nimeshawahi kutabiri juu ya chaguzi za Kenya kipindi cha miaka iliyopita, nikatabiri nikasema rais atakayekuwa kiongozi wa kuliongoza taifa la Kenya Atakuwa ni Uhuru Kenyatta. Kipindi hicho uchaguzi ulikuwa umefukuta sana kama vile Tanzania walivyo na mwamko mkubwa sana wa siasa. Alafu nimetabiri juzi juzi hapa wakati jaribio la mapinduzi limetokea Burundi, nikasema bado serikali ya Nkurunziza bado itarudi madarakani pamoja na yeye pia. Lakini bado ni sikukosa changamoto ya watu comedy kuhusu na sauti niliyopewa na Mungu, lakini bado message niliyoizungumza ilikuwa kama nilivyosema. Kwa hiyo nitaka kuwathibitishia pia hata chaguzi zinazokuwa zikiendelea. Hata nilishawahi kutoa unabii pia kanisani kwangu, na ndio maana nikawa nimekuja na baadhi ya waumini kushuhudia. Nimeshawahi kutoa unabii pia hata juu ya taifa la South Africa kuhusiana na siku za kuchukuliwa na Mungu mzee wetu mheshimiwa sana Nelson Mandela. Nikasema mwaka huu hautapita, na kweli nilizungumza kama miaka miwili, nikamwambia kama miaka miwili ijayo Mungu atamchukua yule mzee, na kweli miaka ile miwili haikupita. Na pia nimeshawahi kutoa unabii nikiwa kanisani kwangu, mvua itanyesha kwa muda wa siku mbili, siku ya Jumapili, alafu Ijumaa tatu ikanyesha na Ijumaa nne ikanyesha na ikakata. Kwa hiyo nina vitu ambavyo Mungu amekwisha kuvithibitisha katika maisha yangu wakati napokuwa nikiprofesai, nikitoa unabii. Kwa hiyo nilichotaka kuwashirikisha ni hicho. Labda kama kuna maswali mawili matatu yasiyozidi matatu ninaweza kuyajibu. Karibuni.